Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mfanyabiashara na rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Mohamed Dewji ni miongoni mwa Watanzania walioguswa na kusherekea ushindi wa tuzo ya Pape Ousmane Sakho ambaye ni raia wa Senegal lakini anakipiga pale Simba Sports, na hii anaonyesha kufanikiwa na uwekezaji wake ndani ya Simba Sports, ambapo Sakho usiku wa jana alifanikiwa kushinda tuzo ya goli bora la mwaka akimshinda El Mutraj wa Wydad Casablanca. Baada ya ushindi wa tuzo hiyo, Mohamed Dewji aliposti goli la Sakho alilowafunga dhidi ya ASEC Mimosas ambao alimempa tuzo ya goli bora, ili goli la bicycle kick, wengi wakilisifia kutokana na kupiga katikati ya wachezaji wa ASEC Mimosas na kuingia nyavuni. So Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika ujumbe ufuatao kwa Pape Ousmane Sakho: Wanasimba na Watanzania tunajivunia mafanikio yako Ousmane Sakho, hongera kwa kushinda tuzo ya goli bora la CAF kwa mwaka 2022 na asante kwa kuleta heshima ya kipekee kwa Simba Sports na Tanzania. Tuzo hii imezidi kuonyesha namna gani Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wenye kiwango. Baada ya hapo akaposti picha ya pamoja ya Wasenegal wawili, star wa FC Bayern Munich, Sadio Mane pamoja na Pape Ousmane Sakho. Hao ni wa Senegal ambao wameshinda tuzo. Sadio Mane akishinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, wakati Pape Ousmane Sakho akishinda tuzo ya goli bora Afrika. Mohamed akaandika ongera, akaimesha FC Bayern Munich na kuandika ongera Simba, ongera FC Bayern Munich na ongera Simba Sports, akimaanisha kwamba Simba na FC Bayern Munich ni timu kubwa kutokana na wachezaji wake kufanya vizuri. Hii ni TV Sports Update, mimi naitwa Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.